Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mambo vipi? Karibu katika exclusive interview ya Global TV Online. Na leo tutakuwa na Joel Lwaga, msanii wa gospel aliyetrend sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni baada ya msanii Elithabeth Michael kupost clip kidogo ya wimbo wa Joel akiwa anaimba. Na maudhui ya huu wimbo umeendana na kitu ambacho kimempata Lulu Michael hivi karibuni, ambapo alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kumuua bila kukusudia msanii mwenzake wa Bongo Movie Steven Kanumba. Tuko na Vodacom. Wana kifurushi kipya kabisa cha Pindua Pindua. Unaweza kupindua SMS kwenda kwenye MB, unaweza kupindua MB kwenda kwenye muda maongezi kama vile unavyotaka. Fanya basi hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma. Utakuwa na mimi Margaret Gedi, karibu.
Baki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi. Ya, mimi naitwa Joel Lwaga na huu wimbo Sitabaki Nilivyo ni wimbo wangu. Unapatikana katika YouTube na online stores mbalimbali. Unaweza kuupata, you can download it and listen to it. Download na usikilize. Asante kwa support yako. Ya, mimi nimeanza kuimba muda mrefu, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo na nimekulia kanisani, so nimekuwa nikiimba katika hizo groups mbalimbali za kanisani na baadaye hata kwa groups nyingine ambazo ni nje ya kanisa, lakini groups bado za gospel. Kwa mfano Glorious Worship Team, wengi wanafahamu kama Glorious Celebration, nimeimba pale. Nimeimba kwenye group nyingine inaitwa Next Level ambayo ni ya interchurches ya makanisa mbalimbali. Lakini baada ya hapo kuanzia mwaka jana mwishoni ndipo nilipoanza movement ya mimi kama mimi kama Joel Lwaga, na nikaanza kurekodi nyimbo zangu binafsi, na kama wengi wanafahamu niliwahi kufanya cover mbalimbali, cover kama ya Sauti Sol ile Kuliko Jana na nyimbo nyingine nyingi, lakini kwa sehemu kubwa watu wamepata nafasi ya kunifahamu sasa hivi baada ya wimbo wa Sitabaki Nilivyo. Lakini na miaka mingi hapo katikati, zaidi ya miaka 9 ambao nimekuwa nikiimba katika different groups na groups nyingine za kanisani. Yeah. Binafsi mimi Lulu, mimi ni shabiki yake tu, kama ambavyo mtu mwingine anaweza akawa anamfahamu, she's an actress, lakini pia ni mtu anayefanya mambo mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa tu ni shabiki kama watu wengine, au niseme ni shabiki kama watu wengine, na nilipoona ile clip ya ambao amejirekodi akiimba wimbo wangu, binafsi nilijisikia vizuri sana, na kama ambavyo watu wengi mastaa mbalimbali wamekuwa wakirekodi hizo clip na kuzirusha wakiimba wimbo wangu au wakisikiliza wimbo wangu, binafsi nilijisikia furaha sana na nikafarijika sana. Lakini baada ya yale yaliyotokea, watu ambao wanafahamu, binafsi nilijisikia huzuni kama binadamu mwingine, kama mtu ambaye binafsi ninamkubali na kupenda anachokifanya, nilijisikia huzuni, lakini ndani yangu nilijisikia faraja kwamba inawezekana, kwa sababu wimbo wangu ni wimbo wa kinabii, ni wimbo ambao ni mtu anakuwa anayatabiria maisha yake kwamba pamoja na kwamba anapitia hali ngumu, lakini siwezi kubaki jinsi nilivyo. Kwa hiyo nikajisikia vizuri kwamba ule wimbo umekuja kwa wakati sahihi, na yamkini labda yeye hakuwa anajua yanayokuja mbele yake, lakini Mungu alijua, na ndio maana akayatamka yale maneno kwa ushindi, na kabisa ana imani kabisa kwa baada ya kuyatamka maneno yale pamoja na yale yaliyotokea, lakini hawezi kubaki kama alivyo. Ya, mimi binafsi sijawahi kuonana naye ana kwa ana, sijawahi kuonana na Lulu ana kwa ana, lakini ilipotokea tu ile tukio, kuna mtu wake wa karibu sana ambaye mimi niliwasiliana naye na nikamuelezea nia yangu ya kutaka kwenda kule gerezani kwa ajili ya kumuona, na yule mtu akanipa utaratibu jinsi ulivyo, akaniambia namna ambavyo wamefanya utaratibu kwa sababu ni siku za mwanzoni, na tukakubaliana na siku ambayo nitakwenda. Kwa hiyo mimi binafsi nitakwenda, nitaonana naye kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye mimi ni shabiki yake, na ni mtu pia anayesupport kazi zangu. Kwa hiyo ni lazima yani niende. Nasubiri tu tutakapokamilisha hiyo ratiba na huyo mtu ili tuweze kwenda.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa Muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Ya, vitu vitano ninavyovipenda nje ya mziki, jambo la kwanza nalopenda mimi, napenda michezo, napenda sports. Mimi ni mshabiki wa mpira wa miguu, shabiki sana sana tu kabisa, yani wa mpira wa miguu. Na kitu cha pili ninachokipenda, napenda kubarizi, napenda kutumia muda wangu mwingi kutulia maeneo ya beach, maeneo ya ufukweni, kupata upepo wa bahari, kula na kunywa. Kitu cha tatu ninachokipenda, napenda kudrive, napenda sana kuendesha, yani kuendesha masafa marefu nini, I love to drive, kwenda masafa marefu. Kitu cha nne ninachokipenda, napenda kuangalia movies, kucheck, kuangalia movies mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. Kitu cha tano, hapo katika movies pia naweza nikaongeza na documentaries. Nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kuangalia documentaries za watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali kwenye career yangu na kwenye career nyingine ambazo na mimi nataka kuziendea. Lakini mwisho kabisa, cha mwisho, napenda kupumzika. Napenda kutumia muda wangu mwingi pia kupumzika, kulala, yani kurefresh. Yeah. Sijui labda kama mimi mtazamo wangu ni tofauti kidogo. Mimi nauona mziki wa injili kwenye nafasi nzuri zaidi sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu inawezekana isionekane kwa wazi sana kwa sababu kama ni kipindi cha transformation au kama transition fulani hivi, lakini sasa hivi mziki wa injili umefika mahali ambako watu, zamani ilikuwa inaonekana sawa ni mziki umekuwa, lakini ilikuwa ni kama boring music hivi, ni kama mziki fulani unaoboa, mziki fulani ambao sio wa watu wote, ni wa watu fulani tu wa kanisani, unajua, yani kwamba lazima uwe ni mtu wa kanisani ndio usikilize au ushiriki. Lakini sasa hivi kuna namna fulani tunaenda ambao mziki wa church, mziki wa gospel umeanza kuwa modern. Nyimbo zinazoimba zimeanza kuwa ni modern zaidi, nyimbo ambazo ni nzuri, haziboi, mtu yoyote anaweza kusikiliza, awe wa kanisani, asiwe wa kanisani. Mfano mimi nyimbo zangu wanasikiliza watu wengi ambao wengine hata sio Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine ni wa dini nyingine kabisa, lakini ni mashabiki zangu na wanapenda mziki wangu. Kwa hiyo niseme tu tunakwenda mahali fulani pazuri, lakini kwenye kipindi chochote cha mabadiliko kunakuwa na muda kidogo hapo katikati wa kupita. Kwa hiyo inaonekana kama ni ukimya fulani, lakini ni kipindi kizuri cha mabadiliko na kuna mahali mziki wa gospel unakwenda ambako ni kuzuri zaidi. Yeah. Okay, kwa Tanzania kuna watu ambao wamekuwa wakini inspire kwa muda mrefu, naweza kuwataja labda watatu. Kuna mtu anaitwa Ambwene Mwasongwe, wengi wanamfahamu, mtu aliimba hii nyimbo Misuli ya Imani, si Upendo wa Kweli. Lakini kuna mtu anaitwa John Lisu, namkubali kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kudiriki, kuthubutu kufanya live music, na mimi nafanya live music. Lakini mtu wa tatu ambaye ameni inspire pia ni Angel Benard. Yeah. Ya, mbali na mziki mimi ni mchumi, nimemaliza mwaka juzi degree yangu ya uchumi, na ninachokifanya sasa hivi ninafanya shughuli zangu binafsi za kufanya business consultancy, lakini pia natengeneza document mbalimbali za kuanzisha makampuni kama Articles of Association, Business Memorandum of Association, na watengenezea watu na shughulisha vitu kama hivyo. Kwa sehemu kubwa mbali na mziki najishughulisha na business consultancy. Ya, binafsi niseme tu Muna ni shabiki yangu, ni mtu ambaye ameguswa na kazi zangu kama ambavyo watu wengine wameguswa, na wako wengi ambao wameguswa na wako wengi ambao kiukweli hawalali wala hawaamki bila huu wimbo. Wengine wananitumia text, wengine wanani DM, wengine wananiambia, wengine nikikutana nao wananiambia. Wako wengi sana, isipokuwa sasa kwa sababu Muna ni mtu maarufu na anafahamika na page yake ni maarufu, ndio maana unaweza kuona inaweza kaonekana kama yeye ndo yuko mbele zaidi, lakini ni shabiki yangu, ni mtu ananisupport na mimi binafsi namkubali pia, ni rafiki, ni mtu wa karibu. Just that.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu.
Yani chukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki zangu ambao mmekuwa mkinisupport kwa kipindi chote ambacho mimi nimeanza harakati zangu hizi.
Kutokea nilipoanza kutoa wimbo wa kwanza, tokea nilipoanza kufanya covers na vitu kama hivyo. Asanteni sana kwa support yenu, nyinyi ndio sababu ya mimi kuwa hapa nilipo. Lakini niendelee kuomba muendelee kusupport zaidi, kusupport kazi zangu. Kama nilivyosema, siku chache zijazo nitakuwa nikitoa album. Support kwa kununua, support kwa kushare na marafiki zako na ndugu, support kwa kuja kwenye events na vitu kama hivyo. Support yako ni muhimu sana na Mungu atakubariki sana. Na tuna mambo mengi mazuri pia hata baada ya hii launching, tunazo collab nyingi, nazo collab nyingi ambazo tayari nimeanza kuzifanya na nyingine niko bado kwenye mazungumzo nazo za wasanii wa ndani na nje ya nchi na Afrika kwa ujumla. Tunao mambo mengi, lakini pia tunazo tour watu wa mikoani, tunakuja mikoani tukimaliza kuzindua, tunayo tour katika mikoa zaidi ya 7 ya nchi hii ambao tutafanya events na kuwaletea album ya Sitabaki Nilivyo. Kwa hiyo stay tuned, endelea kuwa nasi. Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Na hiyo ndio ilikuwa exclusive interview yetu fupi tuliyofanya na Joel. Natumai nitakuwa nimepata mawili matatu kutoka kwa msanii huyu anayetrend zaidi katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Tuko na Vodacom na kifurushi chao kipya kabisa cha Pindua Pindua. Na usisahau pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kujiunga kwenye familia yetu ya Global TV Online. Ulikuwa na mimi Margaret Gedi, nikutakia wakati mwema.
Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.